Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tumefika hapa kwa mama yetu unayemwona ambaye siku ya tarehe 22 nyumba yake ilipata ajali ya kuungua moto na kuteketea vitu vyote katika nyumba yake. Awali tulikuja tukamletea mchele, sukari, sabuni, madaftari ya watoto na vile ambavyo Mungu ametujalia. Lakini na leo kutokana na wahisani wetu ambao wameguswa na hili swala wanaendelea kumsaidia mama yetu. Kama unavyoona nyuma kuna banda ambalo amejengewa baada ya nyumba yake kuteketea kwa moto na sasa anaishi. Na leo tumekuja na godoro pamoja na mashaf kwa ajili ya kumkabidhi ili tu aendelee kujihisi na yeye ni miongoni mwa sisi, na mambo ya matukio ajali, mpangaji ni Mungu. Kwa hiyo tumefika hapa nyumbani kwake, tunaamini masahafu hii itamsaidia kwa mambo mengi, kitabu cha Mwenyezi Mungu tutakuwa subra muhimu, atajikumbusha kwa hapa na pale. Tunamkabidhi kwa pamoja na majirani zake sambamba na mwenyekiti wa kijiji tulifuatana naye. Ni kukabidhi hii masahafu uzungumze kidogo. Tumekuja mara ya kwanza, mara pili tukakuletea msaada, na leo mara ya tatu tunaleta msaada.
Hapa mimi Fatuma Maarufu Muhammad nashukuru kwa kunisaidia msaada. Mara ya kwanza waniletea viongozi, wameniletea sukari, unga, mchele, maharage, unaona, na mafuta. Hii ni mara ya pili wamekuja kunisaidia tena godoro na msaafu. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, wazidi kunisaidia, wape moyo kama uona imani kama na huruma kama hiyo, wazidi kunisaidia. Hapa nilipo na matatizo makubwa sana na hali zangu ngumu na naumwa, niko juu ya kitanda, unaona sina hata msaada, lakini nashukuru kwa hivyo nilivyovipata, nashukuru. Na mtoto anasoma, kula hana, uniform zake ndo ziungua, kapewa na watu tu.
Wengine ambao wanatuangalia, pole sana, nini unawaambia? Sisi tumefika, tumekusaidia, lakini kuna wengine ambao wanaangalia Haswa TV.
Mimi nashukuru tu, hakuna jingine,
Ombi lolote la kuwaomba?
hakuna.
Hawaombi chochote. Basi asanteni. Mwenyekiti, karibu kuzungumza juu ya msaada huu ambao tumemkabidhi mama yetu godoro hili pamoja na masafu. Karibu hapa uzungumze kidogo kwa niaba ya waliotoa msaada huu.
Mimi kwa jina naitwa Omari Amiri Nongwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Kiukweli hasa huyu mama niliokaa naye kulia, huyu ni mwanga, alipata matatizo, nyumba yake yote imeungua moto kama unavyoona nyuma, lakini tunawashukuru wahisani pamoja na serikali ingawaje upande wetu sisi kama kijiji na ofisi ya mbunge tulimsaidia, lakini wahisani zaidi tulikuja hapa kipindi cha nyuma cha mwezi huu uliopita kama wanane, wakamsaidia ndugu zetu waliokuwa na mchozi wa karibu chakula pamoja na nguo kama madera na vitu vingine. Lakini hata hivyo, hivi leo tumepata msaada mwingine kutoka kwa wahisani hao. Kama unavyoona hapo kulia, godoro ilo hapo litamsaidia mama kwa sababu hana godoro, analala chini, lakini vile vile amekabidhiwa na kama unavyoona huu ni msafu kwa ajili ya Allah, na kujua kweli linalotokea sio kwa uwezo wa wetu sisi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alishapanga ili jambo litokee, lakini hivi sasa hivi karibu tunajitahidi kurudisha kwenye hali yake ya nini, ya makazi yake, angalau yafike hatua ya kujiona kama vile wahisani wanamsaidia pamoja na serikali. Kama mimi kiongozi nimekuja hapa kuja naye huyu mtu aliyekabidhi godoro hili lifike hapa, na kiukweli hasa Mwenyezi Mungu amjalie, na wale waliokuwa na wanataka kumsaidia tuko tayari kupokea misaada hii, lakini yeye mwenyewe bado hajakaa vizuri. Kama unavyoona nyumba yenyewe ile pale ile banda tu tumemsaidia sisi wananchi pamoja na kama kijiji, lakini ndio hivi vitu tunavyofanya. Allah akikuwezesheni basi mumtafute dada yetu huyu hapa, huyu Haswa TV Bi Khadija Waziri, nitakuja naye hapa, atakuja kukabidhi pamoja na mimi kama kiongozi wa kijiji hiki. Lakini kiukweli hasa huyu mama ana masikitiko makubwa kwa sababu moto ule hakutoa kitu chochote katika majanga yale.
Mimi naitwa Abdalla Omari Bakari Hassani, mzaliwa wa Kilwa Pande, kijiji cha Nakimwela, lakini sasa hivi ni mkazi wa Kilindoni Mafia. Unapo mwezi wa 8 Tulipata tukio la moto jirani yangu hapa kwa Fatuma maarufu. Aliunguliwa moto nyumba yake majira kama saa 8:30 kwenda 9. Alipokuwa anaunguliwa moto alikuwa anapiga kelele kwamba moto moto. Tulipotokea nje tukakuta moto mkali ambao uliotanda nyumba nzima. Unaona, yani kiufupi ulikuwa huwezi kuzimika. Watu wote ikawa yuko nje, la kulifanya hatuna. Cha msingi tukaomba tu msaada wa kuweza kuja kuzima moto. Unaona. Hadi ilipofika fire ikakuta nyumba yote imeshaungua moto na hakuna kitu kilichotoka. Kwa hiyo tunachokiomba jamii, kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia huyu mama, aweze kumsaidia ili aweze kustirika. Unaona. Na baada hapo serikali ilipofika, nadhani walitoa pembejeo kidogo kwa kile walichokuwa nacho. Walikuja kumletea huyu mama mchele, nguo, unaona, sabuni, madaftari ya mtoto, unaona, na sukari, unaona. Mara ya pili wamekuja kumletea godoro hapa naliona, unaona, na msaafu. Kwa hiyo naiomba jamii, kwa yoyote yule atakuwa na moyo wa ukaribu zaidi alichokuwa nacho, basi azidi kumsaidia huyu mama aweze kustirika, maana yake bado mwanzo mgumu. Tupo tu kwenye mchakato hivyo hivyo kumsaidia, na tumejengea kibanda kidogo hapa ambacho kinanisaidia sasa hivi kwa kujihifadhi, unaona, lakini bado hali iko mzito.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, leo kwa mama yetu hapa ndio tumefika, na insha Allahu taala tutakuwa tunarudia mara kwa mara pale tunapopata sadaka zenu tunamfikishia. Kutoa moyo sio utajiri. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Asante.